Kuhubiri uamsho mpaka moto umewaka Tanzania na Afrika. Naomba nilisome tena andiko la Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Andiko hili liwe andiko la msingi leo, na nitakwenda kwa kasi tu ili tuweze kwenda vizuri, ili baada ya hapa tufanye uchaguzi wa mashemasi, timu ziwe zimekamilika, sasa kazi ianze. Kumbuka tumekusudia kuizunguka Tanzania ndani ya miaka miwili, lazima mikoa yote tuwe tumeifikia. Biblia inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hiki ni kilio cha Mungu. Ezekiel ni nabii wa uhamisho pamoja na Yeremia na Daniel. Ezekiel alikuwa mzee, Yeremia alikuwa mzee, Ezekiel mtu wa kati, na Daniel alikuwa kijana. Na wote watatu Mungu aliwagawanya katika maeneo makubwa matatu. Yeremia ambaye alihubiri uhamisho wa Babeli miaka 70 katika kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari wa 11, Mungu akamwacha abaki Yerusalemu baada ya ule uhamisho wa Babeli wa mwaka 586 kabla ya Kristo. Ezekiel alitekwa safari ya pili mwaka wa 597. Kumbuka Nebukadneza Mkaldayo aliiteka Yuda kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza alikuja Yuda mwaka wa 606 kabla ya Yesu kuzaliwa, akawateka wafungwa wengi pamoja na Danieli na wenzake, wakapelekwa Babeli. Akamweka mfalme ambaye hakutii, na 597 kabla Yesu hajazaliwa akarudi mara ya pili, akaipiga tena Yerusalemu pamoja na wafungwa waliotekwa. Ezekiel nabii naye akatekwa akahamishiwa Babeli. Mara ya tatu akaja mwaka wa 586. Ni mwaka muhimu sana uliobadilisha historia ya dunia. Mwaka huo ndipo hekalu la Sulemani alilolijenga kwa maelekezo ya Mungu, jengo ambalo halijawahi kutokea jengo jingine duniani, ambalo mawe yanachongwa mlimani, yanaletwa yakiwa yamechongwa tayari na kufitishwa kwenye kuta mpaka jengo zima linakamilika bila nyundo kulia juu ya ukuta. Mungu alikuwa anajenga kwa njia ya ajabu sana. Hekalu lile likachomwa moto likabomolewa. Mwaka ule ni wa muhimu sana, wana matengenezo. Ni mwaka ambao sanduku la agano lilipotea, halijawahi kuonekana tena. Mwaka huo ni wa muhimu sana kwa sababu ni mwaka wa transition kwa dini ya Kiyahudi. Yaani ni kipindi kigumu cha mpito. Hawana hekalu sasa na wanatakiwa kuabudu. Ndio mwaka masinagogi yaliyoanza kujengwa 586 kabla ya Yesu kuzaliwa, ili papatikane mahali pa kufundishia sheria.
maana hakuna madhabahu kwa sadaka ya kuteketezwa, hakuna patakatifu pa patakatifu tena pa kuhani kuingia ili kupeleka damu ya agano. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa ajabu ambapo Yuda wakazolewa wote na kupelekwa utumwani. Lakini Mungu ana mpango na watu wake. Mungu wetu anaadhibu sana, lakini Mungu wetu pia ni Mungu wa urejesho. Is a God of restoration. Kwamba watu wake wakipigwa wakapigika, wakikumbuka Mungu wao, wakajinyenyekesha na kuzitubu dhambi zao na kumrudia yeye. Amesema katika Nyakati 2:7-14, atasikia kutoka mbinguni, atashuka, atawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo akamweka Yeremia awasaidie wale wakongwe wakongwe na vilema vilema na wasio na uwezo walioachwa. Akamchukua Ezekiel akamketisha katikati ya watumwa wa uhamisho au anawahubiria. Akamchukua Daniel akamwingiza katika ikulu ya Nebukadneza ili aendelee kutoa ushuhuda wa Mungu wa Israel. Kwa hiyo ikulu ikawa inahubiriwa, halafu wana wa uhamisho wakawa wanahubiriwa, na waliosalia Yerusalemu wakawa wanahubiriwa. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa upendo, ni Mungu asiyetaka hata mtu mmoja apotee. Sema amina. Tunalikiona kilio hiki ni wakati kama huu mgumu, ni wakati kama huu wa maombolezo, ni wakati kama huu ambao Yuda imepoteza mwelekeo kabisa. Ndipo Mungu anashuka anasema na Ezekiel ya kwamba ninatafuta mtu miongoni mwenu, nikimpata atakayethubutu kusimama mbele zangu mahali palipobomoka na kujenga boma. Maana yake kufanya intercession, ili boma sio boma la mawe na matofali, yaani muombezi, intercessor atakayesimama mbele za Mungu kwa ajili ya watu, huduma ambayo haipo leo na ndiyo tunataka kuianza kesho. Tunapoombea uamsho, hatuombei shida zetu, hatuombei mali zetu, hatuombei watoto wetu, hatuombei nyumba zetu, hatuombei kazi zetu. Hayo yote tunamwachia Bwana. Sisi tunasimama mbele za Bwana kwa ajili ya taifa, mbele za Bwana kwa ajili ya kanisa, mbele za Bwana kwa ajili ya Afrika, mbele za Bwana kwa ajili ya ulimwengu, ili Mungu atutazame sisi, akiridhika na sisi awasamehe ndugu zetu. Ugumu wa maombezi. Ngoja niweke vizuri hapa, you people. Hili neno limetumiwa vibaya na wahuni hawa. Eti huduma ya maombezi. Hakuna kitu kinaitwa huduma ya maombezi kwenye Biblia. Look here, wanaposema huduma ya maombezi, wao wanamaanisha kuombea matatizo. Neno maombezi, kuna maombi na maombezi. Neno maombezi na kuombea wenye shida ni vitu viwili tofauti. Kuombea wenye shida is praying for the sick. Umenisikia? Ni kufanya nini? Kiswahili chake ni kufanya dua. Dua ni maombi yanayohusu kupeleka mahitaji kwa Mungu, Ndiyo maana ya dua. Maombi, dua na sala, muelewe. Sasa neno maombezi Kiingereza lina maana ya intercession. Yesu anaitwa muombezi wetu, amekaa mkono wa kuume akifanya intercession. Maombezi ina maana ni kazi ya mtu kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya wengine. Ndiyo maombezi. Kuombea watu na kugawa maji na takataka, hiyo sio maombezi. Hata Jumanne na Alhamisi watu wanapokuja hapa tunawaona, hatufanyi maombezi, tunawaombea matatizo. Intercession, maombezi ni kazi ya kujenga boma na gharama yake ni moja. Sikiliza, Mungu amekusudia kuipiga Tanzania na kuifutilia mbali, lakini anahitaji watu watakaosimama mbele za Mungu kama Ibrahimu amewaona malaika wanakwenda Sodoma ili kuiangamiza. Anasimama mbele za Mungu, anamwambia Mungu, isamehe Sodoma na Gomora. Na Mungu anamwambia naweza kuisamehe. Akasema wakiwekwa 50 utasamehe? Akasema naweza. Wakiwekwa 40 naweza. Wakiwekwa 10 naweza. Hata 10 hawakuwepo. Mungu, ugumu wa huduma ya maombezi ni kwamba wewe unayefanya maombezi, Mungu anamsamehe huyu kupitia haki ya wewe. Ni lazima wewe uwe na haki ya kutosha. Yaani Mungu akikutazama wewe, haki yako aridhike nayo, ndipo anaachilia. Mnisikilize sana, tunaanza kuomba. Wewe kama ni muongo muongo, yani utubu au uhame. Maana siwezi kukwambia uache kuomba. Kuomba ni lazima. Kama wewe muongo muongo, mwenye vitu vya ndani ndani, ukija kwenye kundi utatuletea uchuro wewe.